Jina Getsemane ndio ule mlima ambao ulikuwa unaitwa Mount Olivet. Bwana asifiwe. Katika hali ya jina nilipokuwa nalitafakari, nikaenda ndani yake kujua zaidi lile jina lilikuwa linamaanisha nini. Bwana asifiwe. Ndiposa nikakuja kuelewa la kwamba ndani ya ule mlima wa Mount Olive, Bwana asifiwe, kuna mafuta ambayo ilikuwa inatoka katika ule mlima. Bwana asifiwe. Nilipokuwa nawaza ni mafuta aina gani ambayo ilikuwa inatoka kwa ule mlima, ndani ya ule mlima, Bwana asifiwe, nikajua kwamba olive zilikuwa zimepandwa katika ule mlima na ndizo zilikuwa zinafinyazwa ikaweza kutoka mafuta. Bwana asifiwe. Jambo lili nikawa nikulitafakari, nikajiuliza, kwani haya mafuta yalikuwa na udhamana gani na kwa sababu gani yakaweza kuwa yanafinyazwa katika ule mlima? Bwana asifiwe. Ndiposa nilikuja kuelewa na kugamua ya kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa la dhamana katika ule mlima. Bwana asifiwe. Na ule dhamana ule mlima ndiposa ulifanya Yesu Kristo mwenyewe akaweza kuenda ule mlima, ndiposa akaweza kulilia Mungu, ndiposa mapenzi yake Mungu yaweze kutawala. Bwana asifiwe. Nasi katika hali ya majira na wakati ambapo tupo, Bwana asifiwe, inawadia wakati ambapo Mungu ameweza kututenga. Bwana asifiwe. Na Mungu anapotutenga, anatutenga kuwa katika hali ya wakati ambapo ni wakfu, jinsi Mungu atutumie jinsi anavyotaka yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Jambo hili nilipokuwa nalitafakari nikawa nikiliwaza, nilikuwa najiuliza ni kwa nini Yesu alienda Getsemane. Bwana asifiwe. Kusudia kwake Yesu kwenda Getsemane, kama Yesu angeenda Getsemane hakungekuwa msalaba. Bwana asifiwe. Kama Yesu angeenda Getsemane hakungekuwa kusulubia kwake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kila sababu ambayo nasi siku ya leo ningesema katika hali ya madhabahu ya Abba inaweza kuwa Getsemane ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Ni kusudia gani kwako kukuja katika hali ya madhabahu ya Bwana asifiwe? Kusudia kwako kuja katika hali ya madhabahu ya Bwana asifiwe. Unaweza kuwa wewe siku ya leo wewe ndio Oliver ule mti. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Unataka ufinywe. Bwana asifiwe. Unapofinywa uweza kutoka mafuta, unapotoka yale mafuta yakawa yana manufaa katika hali ya maisha ya wale wengine. Bwana asifiwe. Nataka kusema nini? Katika yale mafuta ya olive oil yalikuwa na mafuta yalikuwa na mafuta ya kustaabisha. Na jinsi ambayo ilikuwa inastaabisha, ilikuwa inastaabisha jinsi gani? Yale mafuta yalikuwa yanatumika katika hali kukuliwa, kupika chakula. Bwana asifiwe. Yale mafuta yalikuwa yanatumika katika hali ya kuwasha taa. Bwana asifiwe. Yale mafuta yalikuwa yanatumika katika hali ya uponaji. Bwana asifiwe. Kusudia gani? Kusudia kubadilisha maisha ya binadamu. Bwana asifiwe. Ndiposa nasi katika hali ya majira na wakati ambapo tuko wakati huu, Bwana asifiwe, tunastahili kujua la kwamba unapoingia katika hali ya madhabahu yake Bwana, kusudia kwako ni gani katika hali ya madhabahu yake Bwana? Bwana asifiwe. Na katika kuwa ndani ya madhabahu ya Bwana, ni sharti ujue kuna kule kukauka kwa nje. Bwana asifiwe. Na kukauka kwa nje ndio kuna zile sauti ambazo unaweza kuwa unazisikiliza ambazo zinaweza kurejesha nyuma. Bwana asifiwe. Lakini sasa katika zile sauti ambazo unaweza kuwa unazisikiliza zinaweza kurejesha nyuma, sema hapana, nitakubali kufinyazwa. Hata kutaka kuwa kutakuwa na sauti ambazo zinaweza nisukuma nyuma, sitakubali kurudishwa nyuma, bali nitakubali kupiga hatua mbele. Bwana asifiwe. Nimekuja kujua la kwamba katika hali ya safari hii ambapo tumo ndani yake, usipokubali wewe mwenyewe ukubali ya kwamba mimi nimekubali kwenda safari. Bwana asifiwe. Tukiangalia hili neno, napendana mtumishi wangu kaka church kaka Mr. Kamau, nisomee 41. Anza tu kutoka 30 ufikishe 44.
Kitabu ni Luka 22 mstari wa 30. Nitasoma: mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu na kuketi.
Luka 22 39.
Luka 30,
Yes.
39.
Mm.
Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mzeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafuatana naye.
Mm.
Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Mm. Mm.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako, niondolee kikombe hiki,
Mm. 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 Mm.
Bali yako yatendeke.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka kusema nini siku ya leo? Bwana asifiwe.
Amen.
Asante. Nataka kusema nini siku ya leo? Kuna baadhi ya vyombo ambavyo vinaweza kuwa ndani yetu. Bwana asifiwe. Kristo, kuzaliwa kwa Kristo ilikuwa ndiposa aweza kwenda msalaba. Bwana asifiwe. Kama Kristo angeenda msalabani, hakungekuwa na wokovu katika hali ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Nami nataka kusema nini siku ya leo? Baadhi ya sisi wenyewe tuna sharti tujue la kwamba kuna mambo yako ndani yetu ndiposa tuweze kufikania. Bwana asifiwe. Na yale mambo yako ndani yetu ni sharti yaweze kuandamana na Mungu mwenyewe, mapenzi ya Mungu yaweze kutimia ndani yetu. Bwana asifiwe. Nilikuwa na wakati nilikuwa nalilia Mungu, nilikuwa namuuliza Mungu wangu, ningependa tu mapenzi yako yakiwa ndio itatawala ndani yangu. Bwana asifiwe. Bali si mapenzi yangu ikawa ya kutawala ndani yangu. Bwana asifiwe. Kusudia gani? Ni kama mapenzi ya Kristo mwenyewe ndio ingetawala, hakungekuwa msalaba siku ya leo. Bwana asifiwe. Ndiposa kama Kristo yeye mwenyewe alisema kama kungewezekana ungeweza niondolea hii kikombe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndani yako nawe kunaweza kuwa mambo ambayo ndani yako wewe mwenyewe unaikatalia ndani yako wewe mwenyewe, na haya mambo unapoikatalia ndani yako wewe mwenyewe yatafanya ukose kufikania kadri ya mapenzi yake Bwana. Bwana asifiwe. Ndiposa siku ya leo nakusudia kwangu siku ya leo ni kuambia Mungu, wacha mapenzi yako ambayo yako ndani yangu wewe mwenyewe ikaweza kutimia. Bwana asifiwe. Ndiposa ninaambia jina Gethsemane inasema ambapo ni kufinyanzwa. Bwana asifiwe. Ni kufinyafinywa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni ndani yetu tukubali kufinyafinywa, ndiposa mapenzi ya Mungu yeye mwenyewe yaweze kutimia kadri ya mapenzi yake na tuweze kuona Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Tusipokubali kufinywa na tusipokubali kufinywa, tutoke mafuta ambayo ni ya udhamana ndani yetu. Bwana asifiwe. Hatutaweza kuweza kuona utukufu wake Bwana. Bwana asifiwe. Ninawaambiaga kuna kitu Mungu anaheshimu kama willpower ya mtu. Bwana asifiwe. Kusudia kwako na decision making yako Mungu anaheshimu sana. Bwana asifiwe. Na ndiposa uweze kwenda kadri ya mapenzi yake Mungu, naye lazima ukubali kufinyanzwa ndiposa uende kadri ya mapenzi yake Mungu. Bwana asifiwe. Kuna jambo kama vile, kama umesikia vile kuhani alikuwa vile kuhani ameombesha. Kwa hivyo tuko katika hali ambao ni mambo mengi ambayo yanayopita yanena mambo mengine huwezi elewa. Bwana asifiwe. Kama jana nikienda nikitoka kazini, kuna mama alikuwa amebeba familia yake. Bwana asifiwe. Alikuwa na gari type ya Mercedes Benz, lakini ilikuwa imeandikwa L. Kwa hivyo ilikuwa rana. Bwana asifiwe. Jambo la kushangaza sana, nyuma yake kulikuwa na lori. Na vile nyuma yake kulikuwa na lori, akawa ule mama alislow na ikawa ile lori ilikuwa na speed kubwa. Bwana asifiwe. So what ile lori ilifanya, ilikuja ikagonga ile Mercedes, ikaibadilisha. Ikaiweka sasa ikawa imegongwa, sasa imegongwa direct hivi. Kwa hivyo ikaangalia kando na ikaangalia nini. Sasa ikawa imepigwa kwa mabavu kabisa. Bwana asifiwe. Lakini jambo lile nilifurahia Mungu ni kwa sababu gani? Hawa watu hawakujeruhiwa, hakukuwa na majeraha. Bwana asifiwe. Nilipokuwa nikijiuliza mimi mwenyewe nikajiuliza, kweli kuna wakati mwingine ukiangalia kifo huwa inakuja haraka sana. Bwana asifiwe. Na so kusudia wale watu, najua kuna kitu aliweza kutembea kwa sababu alikuwa bwana yake, watoto wake, walikuwa ni familia nzima walikuwa kwa ile gari. Bwana asifiwe. Wewe ukitafakari hiyo jambo kama ingeenda opposite, tunaona ile ni ingekuwa nini? Kwa hivyo wakati ambapo sasa hivi tunaishi sasa hivi, kama vile umesikia kuhani akiomba, ni sharti nice tukubali kufinyanzwa, tukubali kufinywa, tukubali kufinyika, tutoke ile mafuta ambayo inapendeza. Bwana asifiwe. Ndiposa wakati wa ubaya ukiingia hauwezi kupatana na sisi. Mungu ataweza kuwa anatulinda. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Tutakuwa katika hali ya ratiba na njia yake Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Siku ya leo ombi la moyo wangu na ombi la moyo wangu ni tukubali kila mmoja wetu mapenzi yake Mungu itutawale sisi wenyewe, ndiposa tuishi katika hali ya kadri ya mapenzi yake Mungu, nazo sifa na utukufu kaza rejea Bwana. Bwana asifiwe. Tukiangalia yale mambo yanaenda saa hii yananishtua. Kuna jamaa mwingine tunafanya kazi naye, niliona kufa ni kama sijui hata unaweza sema nini. Jamaa anaenda kupita barabara, nilikuwa nimekaa kando nyingine ya barabara, hali anaenda kupitia akakuta kuna gari imesimama, na mahali za gari imesimama na kukakuta kuna gari nyingine ilikuwa imeoverlap.
So unaona mahali alioverlapia na habari gari imesimama, simba alipatana na jamaa alipatana na hii gari ilikuwa imeoverlap. Yule jamaa aligongwa akaanguka chini. Mimi kwangu hata nilikuwa nimefikiria huyu jamaa ameisha. Jamani tunafanya kazi naye. Lakini kukusudia Mungu mwema, dakika kama 5 aliweza kuamka. Ndio niliweza kuwa najiuliza, ai, ni Mungu nini hizi anataka kutufunza? Kwa hivyo ni kila wakati tuwe tumejihisi. Bwana asifiwe. Tukubali kuenda kadri ya mapenzi yake Bwana. Tukubali kufinywa na mapenzi yake Bwana, ndipo tuweze kufika hivyo. Bwana asifiwe. Isio wewe mwenyewe ndio utakuwa ule ukuta wa kufanya watu wasiweze kuona Mungu. Bwana asifiwe. Na kanisa nitawaambia kitu moja, na ninawasihi tu, mtu achunge kuongea kitu ambayo huwezi, ukiulizwa kesho huwezi jibu. Bwana asifiwe. Ni kama tunaelewana. Ikiwa unaweza ongea mambo ya kuhani, hata kuhani akisimama hapa, ukuwe unaweza rudia lile jambo. Bwana asifiwe. Ikiwa unaweza ongea mambo ya Pastor Gitonga, sina Pastor Gitonga, hata kesho ukiulizwa unaweza jibu, unaweza sema kweli. Hivyo ndio nilikuwa nasema mambo ya Pastor Gitonga. Bwana asifiwe. Wacha tukue watu ambao tutaweza rahishiana kwenda hii safari, kwa sababu sisi wote tuko katika hali ya mapenzi yake Bwana. Bwana asifiwe. Tusiwe vikwazo ya mtu na ule mwingine. Bwana asifiwe. Tukue katika hali ya kupendana sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Nikisema napenda Pastor Ruth, nasema ni kweli napenda Pastor Ruth. Na Pastor Ruth ubarikiwe. Umefurahisha moyo wangu, umenitenda wema. Na Mungu akukumbuke. Unajua ni kwa nini. So thank you. Bwana asifiwe. Pastor Wanjiru, Mungu akukumbuke. Pastor Ruth, Mungu akukumbuke. Na zaidi ya yote kuhani, asante kwa Pastor Muriithi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka kusema nini? Wakati ambapo tuko wakati huu, tukubali sisi wenyewe. Kila mtu akubali. It's a learning process. Bwana asifiwe. Na ukisoma jambo, kubali hilo jambo likastiki ndani yako. Bwana asifiwe. Kama siku ya leo kila mtu ajue ya kwamba tumesoma kusema nini? Tumesoma mapenzi yake Mungu ndiyo itatutawala ndani yetu. Bwana asifiwe. Na mapenzi ya Mungu inapotutawala, ni kadri ya mapenzi yake Mungu tutakuwa furaha kwa mmoja na ule mwingine. Bwana asifiwe. Haijakuwa nyepesi kwangu, maisha imekuwa haijakuwa nyepesi. Bwana asifiwe. Nimekapitia, lakini nimeweza kuona mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Mke wangu amekuwa hajihisi mzuri, lakini kwa maombi yenu na kuweza kusimama nasi nimeweza kuona Mungu akiwa pande yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu niko katika hali ya kanisa ambayo inanipendeza. Bwana asifiwe. Nimeweza kuona Mungu kwa hiyo wakati nimekuwa hapa. Bwana asifiwe. Na nimeona Mungu mkuu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tulikuwa na mchungaji Pastor Muriithi. Alinifurahisha. Kuna kitu moja Pastor Muriithi alinifunza, na hiyo jambo lilifurahisha moyo wangu sana. Bwana asifiwe. Pastor Muriithi aliniambia hata kama naweza simama hapa tu nihubiri na ushuhuda wangu mimi mwenyewe, hiyo ni jambo la maana sana katika, kwa sababu vile ninasema hivyo ndivyo kulivyo. Bwana asifiwe. Kwangu mimi sikuwadanganyi, nimeweza kuona Mungu kwa njia kubwa. Bwana asifiwe. Nitawaambia kitu moja, kitu si kuwa sasa Sunday ndio niliweza kuja kujua ni aje kunaendelea. Bwana asifiwe. Kuna wakati tulikuwa tunaomba mimi na mke wangu na mara mwingine tulikuwa tunaomba pamoja. Bwana asifiwe. Kitambo Ruto aingie kwa uongozini. Bwana asifiwe. Mimi mke wangu anakuanga mnabii wangu. Bwana asifiwe. Mimi naamini unabii ya mke wangu 100%. Hiyo 100% mimi naamini unabii wa mke wangu 100% kwa 100. Bwana asifiwe. Ikaa ile kasafari, ikaa Mungu anatuambia katika hali ya uongozi wa tano nitaweza kuwakumbuka. Bwana asifiwe. Bali katika hali ya kuwa nikawakumbuka, mtapitia wakati utakuwa mgumu sana. Bwana asifiwe. Sikuweza lile jambo tu, unajua kuna wakati mtu anaonaga jambo kama tu ni jambo la kawaida. Sasa Sunday, hiyo wiki imeisha, tumekuwa na wakati ambao hukuwa si wakati umependeza sana, Bishop anajua. Si wakati umependeza sana. Hata inafika mahali nilikuwa nimeona kama bibi yangu anaenda. Bwana asifiwe. Haikuwa jambo la kupendeza sana. Mnayokaa na yeye hivyo tu juu huwa ananiguza sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumetoka mbali na yeye sana. Kwa hivyo kuna vile mambo unaweza kuta mtu anapitia ndani ya moyo wako unasikia uchungu. Bwana asifiwe. Vile tulienda nini? Tulienda hospitali kwa hapa Metropolitan. Ni kwa Kwa kweli hata nilikuwa namuondokea. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alitujalia neema yake. Sasa kwa hivyo Sunday hiyo ilikuwa Sunday. Sasa Sunday ndio nikililia Mungu, ndio alikuwa akanijibu ile swali, akaniambia, nilikuambia katika hali ya mwaka wa 5 nitakukumbuka, lakini utapitia nini? Na ni kweli tumepitia, sio uongo, tumepitia. Lakini nitawaambiaje? Nitawaambiaje? Kusimama na kazi ya Mungu si kazi bure. Kusimama na watumishi si kazi ya bure. Kusimama na mshirika mwenzako si kazi ya bure. Nima ti wĩra wa tũhũ, ti wĩra wa tũhũ. Ndamũthaitha na Ngai, ti wĩra wa tũhũ. Nĩnyonete Ngai, nimeweza kuona Mungu. Mimi nĩnyonete Ngai. Ndamwĩra ũguo na wĩra wa Ngai, nĩnyonete Ngai. Nĩnyonete Ngai akĩngarũrĩra mũtũrĩre. Nĩnyonete Ngai akĩnjĩka wega nĩ ũndũ wa mũtumia wakwa. Nĩnyonete Ngai akĩnjĩka wega through bishop. Nĩnyonete Ngai akĩnjĩka wega nĩ ũndũ wa inyuĩ. Mwathani agocwo. Nimeuona Mungu. Sema ukweli, nimeona Mungu. Bwana asifiwe. Nimeona Mungu. Kwa hivyo naambia nini? Wacha mapenzi yake Mungu ikiwe ndio itatutawala. Ndiposa tukiwa tunasema huyu Mungu tukamenya nĩ Ngai ũrĩkũ twaragia ũhoro wake. Bwana asifiwe. Ni yakwa mi kwangu ndani ya ile kitu na ndani ya utumishi ambayo niko nayo ndani yangu mimi mwenyewe, sikuwangi na shida na title. Bwana asifiwe. But ile kitu inakuanga ndani yangu kabisa, niliuragia, huwa najiuliza, what have I done to change somebody life? I'm called for that. Na hivyo ndio huwa nalilia tu Mungu, what have I done to change somebody life? Na hiyo ndio ombi yangu, na huwa naishi kulilia Mungu. Hakuna kitu wanafurahisha moyo wangu kama kuona nimesimama na wewe na maisha yako inabadilika. Hiyo ni kitu inafurahisha moyo wangu completely. Na nini tu ni ndani ya moyo wangu, si tiwe tu. Mimi najua ndani ya moyo wangu ninafurahianga kuona maisha ya kila mmoja yakibadilika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningewaambia aje, tukubali kufinyangwa. Bwana asifiwe. Tukubali kufinywa. Kila mtu anajua mahali amekuwa mgumu, na usipokubali lile ganda likafinywa, mafuta yake haiwezi toka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mtu akubali kile ganda ambayo iko ndani yako, kubali lile ganda likafinywa, kubali lile ganda likaweza kuondolewa, kubali lile ganda linapoondolewa, nayo utatoka mafuta ambayo itakuwa na uponaji, utatoka mafuta ambayo itakuwa inazalisha watu, utatoka mafuta ambayo itaweza kuwa ni mwanga katika hali ya maisha yako. Bwana asifiwe. Si Mungu awabariki, azidi kuwainua na azidi kuwatenda.